Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu na wale watazamaji wetu wa chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, siku ya leo tena kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumekutana tena katika darasa zetu hizi za adhkar na dua pamoja na nasaha mbalimbali zinazohusu dini yetu hii ya Kiislamu. Leo tena kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tumekujia na somo na mada iliyokuwa mzuri sana. Cha msingi ni wewe kufuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Insha Allah utakwenda kuona faida yake na matunda yake, lakini kikubwa zaidi kwenda kufaidika katika yale ambayo kwamba leo tunakwenda kuelekeza biidhnillahi taala. Mada ya leo inasema, kama unapitia mazito na magumu katika maisha, basi soma aya hizi tatu zilizobeba Qur'ani nzima. Soma aya hizi tatu zilizobeba Qur'ani. Zisome hizi kila siku ya Alhamisi inshallah kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani kama unapitia magumu na mazito katika maisha, basi soma aya hizi tatu kila siku ya Alhamisi inshallah. Jitahidi fanya hivyo biidhnillahi taala, utakwenda kuona muujiza mkubwa sana kupitia katika aya hizi. Nikuombe ndugu yangu mtazamaji wetu wa Msimbu Online TV, hii mada ifuatilie kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu kuna faida kubwa siku ya leo unakwenda kuipata biidhnillahi taala. Kwa hiyo nikuombe usijaribu kuipeleka mbele hii video, itazame kuanzia nukta nukta mpaka nukta ya mwisho, ili uweze kufaidika na hizi aya tatu ambazo leo tunakwenda kuzieleza biidhnillahi taala. Kwa nini nimesema aya hizi zimebeba Qur'ani nzima? Kwa nini nimesema aya hizi zimebeba Qur'ani nzima? Qur'ani nzima yenyewe ina sura 114. Qur'ani nzima ina sura 114. Tutakwenda kuangalia hizi aya moja moja. Je, zimetimia 114? Bismillah, twende tukaangalie. Tuanze na aya ya mwanzo. Kwanza nikutajia hizi aya, alafu nitakutajia unasoma kwa idadi ngapi, kwa idadi ya mara ngapi. Lakini zoezi hili lifanye kila siku ya Alhamisi inshallah. Tunaanza na aya ya mwanzo, inasema innal ladhina farraqu dinuhum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay'in, na kuendelea. Innal ladhina farraqu dinuhum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay'in, na kuendelea. Hii ni aya ya 159 iliyomo ndani ya Surat Al-An'am. Aya 159 iliyopo ndani ya Suratu Al-An'am. Ndugu yangu katika imani, aya hii ukihesabu maneno yake utakuta hii aya ina maneno 19. Ukija ukahesabu herufi zake, herufi za aya hii, utakuta hii aya ina herufi 76. Ina maneno 19 na ina herufi 76. Ukija kuhesabu zile herufi la abjadia utakuta ziko abjadia ziko 19. Ukipiga hesabu 19, 76 na 19 unapata 114.
Hii aya ya mwanzo iliyomo ndani ya Surat Al-An'am, bimaana ukihesabu maneno yake yako 19, ukihesabu herufi zake zipo 76, ukihesabu hurufu al-abjadia zipo 19. Kwa hiyo ukichukua hii haya unapata 114 ni sura zote zilizomo ndani ya Qur'ani. Nitakwambia baadaye, je, aya hizi utaisoma kwa idadi gani? Utafanya mara ngapi? Nisikilize mpaka mwisho inshallah, uende ukapata faida kubwa sana kupitia aya hizi biidhnillahi taala. Hiyo ni aya ya mwanzo ambayo leo tunakwenda kuieleza biidhnillahi taala. Aya ya pili katika zile ambazo leo tunakwenda kuzieleza, ya pili ni hii inasema, afatatmauna an yu'minu lakum wakad kana fariqun minhum, na kuendelea. Afatatmauna an yu'minu lakum wakad kana fariqun minhum, na kuendelea mpaka mwisho wa aya hii. Ni aya, ndugu yangu Islam, ni aya 30 iliyomo ndani ya Suratul Baqara. Aya 30 iliyomo ndani ya Suratu Al-Baqara. Hii aya ukihesabu yenyewe ina maneno 19. Maneno 19. Ukija ukihesabu herufi zake ina herufi 76. Ukija ukihesabu zile herufi al-abjadia au hurufu al-abjadia ziko herufi 19. Kwa hiyo ukipiga hesabu 19, 76 na 19 unapata 114, ambaye ni sura zote zilizomo ndani ya Qur'an al-Karim. Hii ni aya yetu ya pili. Hii ni aya yetu ya pili, inshallah ikamate, ishike. Nitakuelekeza utafanya kwa idadi ya mara ngapi biidhnillahi taala. Hizi ni aya ambazo Muislamu unakwenda kusoma kwa ajili ya kutatua shida mazito na magumu uliyokuwa nayo katika dunia hii. Tumia sana aya hizi Sheikh. Hiyo ni ya pili. Hiyo ni ya pili katika zile tatu ambazo leo tunakwenda kuzieleza. Aya ya tatu ni hii hapa ndugu yangu katika imani. Ndio maana nakwambia sikiliza mpaka mwisho, alafu mwishoni nitakueleza idadi yake utafanya mara ngapi na nitakueleza mwishoni. Sasa hapo tutakwenda kumalizia. Aya ya tatu ni hii inasema, qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima baina yadayhi, na kuendelea. Narudia tena aya ya tatu nasema, qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima baina aidi musaddiqan lima baina bima musaddiqan lima baina yadayhi, na kuendelea. Hii aya ni aya ya ipo ndani ya Surat Al-Ahqaf. Hii ipo katika surati Al-Ahqaf, utaikuta aya hiyo biidhnillahi taala. Na hii aya ina maneno 19, ina maneno 19. Ukihesabu herufi zake ina herufi 76. Ukija ukihesabu hurufu al-abjadia unazikuta 19. Ukipiga hesabu 19 katika maneno, 19 katika 76 katika herufi na 19 katika abjadia unapata 114. Ni aya ni sura zote zilizomo ndani ya Qur'ani al-Karim. Ndugu yangu, hizi ni aya tatu ambazo zimebeba Qur'ani. Ni aya zenye maajabu na miujiza mikubwa sana. Twende nikakutajie sasa aya hizi unaweza ukasoma wewe mara ngapi. Aya hizi zifanye kila siku ya Alhamisi usiku ule wa kuamkia Ijumaa. Bi maana Alhamisi ikipinduka magharibi, basi usiku wake sasa kaa kitako, chukua udhu wako, alafu zisome aya hizi kwa pamoja zote mara 114. Zisome aya hizi kwa pamoja zote mara 114. Ina maana kwamba sio kila aya usome mara 114, hapana. Yaani utazisoma zote kwa pamoja, zichukue hizi ziandike kwa pamoja, alafu utazisoma kwa pamoja mara 114.
Ukimaliza hapo sasa, isindikize dua yako hiyo, soma ile wasilatu shafii, wasilatu ashafii, bimaana ya Allahu ya Allahu ya Allahu ya manja alqasidi ya ghawthahu bismillahi wa bibadina wala abdina. Hiyo ipige ile mpaka mwisho, kwa sababu ndani yake ile yametimia majina Mwenyezi Mungu 99 ndani yake. Isome dua ile, isome hii mara 114, alafu soma dua ile kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Zoezi hili lifanye kila siku ya Alhamisi, maana ikipiunuka magharibi ule usiku wa Ijumaa kuamkia Alhamisi, basi ifanye dua hii. Kama unapitia mazito, unapitia magumu, unapitia shida, dhiki, fanya dua hii. Na kama utakuwa mwenyewe huwezi kufanya, basi mtafute mtu awe anakufanyia. Wallahi utakwenda kuona muujiza na maajabu makubwa sana kupitia dua hii. Hii si maskhara ndugu yangu, na hii si kana kwamba unakwenda kujaribu. Hii nenda kafanye, utaona kitu kikubwa sana katika dua hii biidhnillahi taala. Kwa hii ni kwa wale ambao tunaopitia shida, tunaopitia magumu, tunaopitia tabu, tunaopitia mateso katika dunia hii, basi nenda kasome aya hizi biidhnillahi taala, utakwenda kuona muujiza mkubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah atakufanyia sahali kupitia dua hii na kupitia aya hizi ambazo zimebeba ndani yake Qur'ani nzima yenye sura 114, na hizi aya kila moja ukipiga hesabu unakuta 114 biidhnillahi taala. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, tukutane katika kipindi kijacho katika darasa lijalo la adhkar na dua biidhnillahi taala. Kisha baada hapo inshallah tumwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kufanya na kusoma dua hizo ambazo tumezielekeza hapo biidhnillahi taala. Kwa leo taishia hapa, tukutane katika darasa lijalo, lakini usisahau kusubscribe channel yetu pamoja na kulike darasa zetu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.